Simulizi za Mwanaupwa.
Nakusimulia mkasa huu, lakini naomba usimsimulie mwingine, kwani siri hii ikivuja huenda nikakosa mahali hata pa kutema mate ndani ya nyumba hii. Nilifika mjini kwa ajili ya kumtafuta ndugu yangu ambaye ni kitambo sijamuona. Ndugu huyo ni mjomba wangu. Nakumbuka nilikimbia kijijini baada ya kumpa mimba mtoto wa mwenyekiti wa kijiji. Yule binti alizoea kunichekea na mara kwa mara alipita jirani na genge langu ambao nilikuwa nikiuza bidhaa mbalimbali. Kiukweli nilikuwa na tabia mbaya ya kutaka kuzini na kila mwanamke. Kosa tu akijichekesha mbele yangu basi na nakiri tabia hiyo ilikaa kupita maelezo. Kijiji kizima nilikiharibu na nguzo pekee niliyoitegemea ni mwenyekiti wa kijiji chetu ambaye alihakikisha ananilinda kwa kila namna hata nilipoharibu dhahiri. Mwenyekiti alizoea kuniambia au kuwaambia waliomlalamikia kuwa wawakataze watoto wao kunichekea chekea. Hilo lilinipa kiburi na kuendelea kuharibu siku hadi siku. Nakumbuka kuna siku nilimshika makalio mke wa afisa mtendaji wa kijiji kile na mwenyewe akaja juu kupita kiasi. Ilikuwa kesi kubwa mno iliyovuta watu wengi kuisikiliza. Siku hiyo ndipo nilijua mwisho wangu, maana kulikuwa na kila dalili kuwa nikishtakiwa katika mahakama ya wilaya basi mambo yangeharibika. Wapo watu wengi waliniambia waziwazi kuwa endapo nitafikishwa mahakamani watahakikisha wanatoa ushahidi ili nifungwe kabisa. Nilikata tamaa, lakini kwa mshangao wa wengi mwenyekiti aliokoa jahazi. Katika maelezo yake mwenyekiti alimwambia mtendaji naye ana makosa makubwa, ataoaje mwanamke aliyejazia makalio kama yule? Mwenyekiti akasema haiwezekani kuwa na mke anayetamanisha kama yule wakati wanaume wenzake wanawake wa kawaida. Akasisitiza kuwa ipo siku mke huyo atashikwa makalio na mwanaume mwingine, na akamshauri amwambie mke wake ajikondeshe. Kauli ile ilimkera mno afisa mtendaji na baraza likagawanyika na kuonesha hasira juu yake. Mtendaji akaomba uhamisho, akahama pale kijijini. Unajua kwa nini mwenyekiti alikuwa akinitetea? Kwa sababu alikuwa fisi. Unajua fisi ni nani? Yaani ni kawaida fisi kufuata nyayo za wanyama wakali wale wanaowinda, manake wanapobakiza nyama basi yeye ndio huwa inakuwa sherehe yake. Basi ilikuwa mimi nikimalizana na mwanamke namuunganishia yeye mwenyekiti. Wakati mwingine nilikuwa nikimkuadia, maana yeye mwenyewe alikuwa hawezi kuongea, yani kama wanavyosemaga watu domo zege. Mara nyingi nilikuwa nampelekea mpaka chumbani na yeye akimalizia palipobaki. Kutokana na hayo asingeweza kunichoma hata siku moja. Tabia ile iliendelea kwa muda mrefu na wanakijiji walituchukia mno, lakini kwa uwenyekiti wa yule bwana niliendelea kufanya mambo yangu licha ya kuonywa na mjomba wangu na watu wengine. Sasa tukio lililonifanya nihame na kukimbilia mjini ni pale mwenyekiti alipogundua kuwa nimempa mimba binti yake aitwaye Mbonela, ambaye ndo kwanza alikuwa akitarajia kuingia kidato cha kwanza, tena akiwa na ufaulu mzuri ndani, yani alikuwa akiwa na ufaulu mzuri sana. Nakumbuka vyema namna mwenyekiti alivyolia mbele za watu na hatimaye kutoa shoka aliyokuwa amelificha mgongoni mwake. Nilikimbia kwa hofu na nikiwa njiani ndipo mmoja wa watu aliponiambia kosa langu. Kule mjini nilitafuta pale anapoishi mjomba, lakini sikuweza kufanikiwa. Lakini nikiwa nakaribia sasa kukata tamaa, nilipita nyumba moja hivi ambapo nilimuona katika tuseme yale maeneo niliyokuwa nimeelekezwa yani. Umeona? Nikafika nyumba moja ambapo nilimuona binti mmoja yuko ndani ya uzio. Umeona? Sasa wakati nilipoingia pale kwenye ile nyumba, nilipofika pale nje, ile binti alikuwa mzuri kweli kweli. Lakini tena bahati mbaya yule shetani wangu tena akaniamka bila kujali kuwa nilinusurika kuuawa kule kijijini kwa tabia yangu mbaya. Sasa nakumbuka pia hata mjomba wangu vile ambavyo alikuwa akiniambia, bwana njoo mjini, njoo nitembelee. Mimi nikawa sitaki kwa sababu nilikuwa nikijua nikienda kule ile tabia yangu ile isingekwisha, maana ningeendelea tu. Nilikuwa tayari yani hata shetani mwenyewe ni kama ananiogopa hivi. Basi baada ya kumuona yule binti nikasogelea, alikuwa mzuri. Sasa nikasogelea uzio na kumuita yule binti. Akasogea, tukatazamana. Sura ya yule binti ilionyesha bashasha na nilihisi kama mtu ambaye niliwahi kumuona mahali fulani hivi, lakini sikukumbuka. Akatabasamu na mimi nikachanganyikiwa kwa kumtamani. Nilimuuliza jina lake, akajibu anaitwa Cecilia. Badala ya kuuliza kile ambacho nilikuwa nimekifuata, nikaanza kumtongoza. Yule binti alishangaa sana na kuniuliza kama ndicho kilichonipeleka pale mtaani. Nami nikaona haya, nikaanza kujichekesha chekesha pale. Nikaamua kuulizia anapoishi mjomba wangu aitwaye Ngudi, anayefanya kazi mamlaka ya mapato. Yule binti akasema amfahamu huyo mtu, lakini humo ndani kuna mfanyakazi wa mamlaka hiyo na alitarajiwa kufika muda huo, yani mida kama hiyo ndo alikuwa anatarajia kufika. Akanitaka nisimame hapo nje na kwamba huyo mtu atafika muda si mrefu.
Kwa kuwa nilichoka, nilimwomba yule binti aniruhusu kuingia pale ndani, japo nikae tu kwa uani, kwani kusimama pale nje isingekuwa picha nzuri kwa majirani yani. Yule binti alinielewa na akaniruhusu niingie ndani na naye akaingia ndani zaidi, yani kwenye nyumba, yani kuendelea na shughuli zake. Akaniacha pale niko na mlinzi. Yule shetani bwana likanipanda tena. Nikavizia mlinzi ameelekea nyuma ya nyumba, nami nikaingia haraka mle ndani. Lengo langu likiwa kumbaka yule binti kisha nikimbie kabisa eneo lile. Ni kweli nilimkuta yule binti akipiga deki pale sebuleni, nami bila kuchelewa nikamdaka haraka ili nimbake. Ghafla aliniona na akanikwepa, nikajigonga mzima mzima ukutani kiasi cha kutokwa na damu puani. Yule binti alijiinua haraka na kutoka humo ndani, lakini akafanya kitu cha ziada, yani akaufunga mlango kwa nje. Alitoka kumtafuta mlinzi na kule ndani mimi nikachanganyikiwa, nisijue cha kufanya, kwani sikuuona mlango wa kutokea ambao wakati huo ulikuwa wazi. Nikiwa katika wasiwasi mkubwa, nilisikia mlio wa gari ambayo iliingia ndani ya uzio wa ile nyumba, kisha nikasikia nyayo za watu wakielekea kule sebuleni. Nijua nimekwisha, nikajiinua na kujaribu kukimbia, lakini sikuweza. Nikateleza na kujibamiza tena puani. Kitendo kile kikanizidishia kutokwa na damu, huku ikipasuka kwenye paji la uso wangu kwa kujibamiza kwenye vigae vya chini. Wakati nikijitahidi kujiinua, aliingia mwenye nyumba pamoja na yule msichana niliyejaribu kumbaka. Ile damu ile ilinijaa mno machoni na yule mwenye nyumba alinishtua kwa kutaja jina langu. Jeba, karibu nyumbani. Umefikwa na nini? Mbona damu usoni? Kumbe yule mwenye nyumba alikuwa mjomba wangu Ngudi, ambaye jina lake la shuleni aliitwa Meki, mfanyakazi wa mamlaka ya mapato. Huyo ndio Hasani niliyekuwa nikimtafuta kutwa nzima hiyo. Nilijibu kuwa nilitaka kwenda chooni, ndipo nilipoteleza. Yule msichana alitaka kusema kitu, lakini akashangazwa na yule mwenye nyumba kunitambua, na akiwa katika mshangao wake, mjomba Ngudi alizungumza neno ambalo linanifanya mpaka leo hii nikuombe unitunzie siri. Alisema imekuwa bahati nimekuja kipindi ambacho Cecilia alikuwepo. Akamtaka Cecilia alete maji na taulo ili anipe huduma ya kwanza. Wakati Cecilia akiwa ameondoka na mshangao wake, ndipo mjomba aliponiambia maneno yaliyoukita moyo wangu kama sindano kali. Jeba, kwa tamaa zako huenda umeshamtamani Cecilia. Usijaribu kabisa, usikie, usijaribu kabisa. Mpwa wangu utakuwa umetia aibu. Sikumuelewa. Baada ya huduma ya kwanza iliyofanywa na Cecilia chini ya usimamizi wa mjomba, ndipo mjomba aliponiambia kuwa Cecilia ni mtoto wangu kabisa ambaye alipatikana kwa kitendo changu cha kumbaka Yulea, binti aliyekuwa akikaribia kufanya mitihani kidato cha 4 kule kijijini miaka 18 iliyopita. Nakumbuka mwenyekiti aliipangua ile kesi. Mjomba alisema Yulea aliamua kwenda kuishi mjini na baada ya kujifungua akampeleka mtoto kwa mjomba Ngudi ili alelewe hapo. Akalelewa kuanzia ngazi ya chekechea mpaka hapo alipofikia, ambapo alikuwa katika ngazi ya chuo kikuu. Yale maneno yalisababisha nilie kwa nguvu kama mtoto mdogo. Nililia kwa mambo matatu. Kwanza, kitendo nilichokifanya kumbaka mama yake Cecilia. Pili, kutaka kumbaka mtoto niliyemsababisha aje duniani, na tatu, kwa hofu ya siri kutaka kumbaka binti yule kumfikia mjomba. Cecilia alinikumbatia kwa nguvu naye akalia sana. Ah, nisamehe sana mwanangu. Nilijitahidi kuzungumza, yani kujaribu kuficha ile aibu. Hakujibu bali akazimia na ikaanza kazi ya kumwamsha. Hadi wakati huu nashindwa la kufanya, na sijui Cecilia akiamka atatoa siri au atalihifadhi. Tafadhali usije hapa nyumbani, maana tayari nimeshakusimulia ukweli. Naomba Mungu anisamehe kwa tukio hili. Na wewe niliyekusimulia tafadhali nisamehe. Pia sitorudia tena, na hapa kwa jina la Mungu sitorudia mimi. Huu ndio mwisho wa simulizi hii. Nakutakia usikilizaji mwema katika simulizi nyingine. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Asante.